Siku ya pili mfululizo, Robert Bodo ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya mfanyabiashara Kevin Omwenga anahojiwa na maafisa wa upelelezi katika kituo cha polisi cha Kilimani hapa jijini Nairobi. Duru za karibu na uchunguzi huu zikiarifu Citizen TV kuwa Bodo anadai kumpiga risasi Omwenga kimakosa. Inadaiwa kuwa Bodo ambaye anafanya kazi kama mlinzi wa kibinafsi wa mfanyabiashara Chris Obure alichukua bunduki ya Obure kutoka ofisini kwa mwajiri wake katika jumba la Sentiu Ijumaa saa 12 asubuhi. Bodo anadaiwa kukutana na Omwenga Ijumaa mchana na kisha wakaelekea katika eneo moja la burudani katika barabara ya Argwings Kodhek katika eneo la Kilimani kabla ya wawili hao kuelekea katika eneo la Ngara kumchukua mwanamke huyu anayeonekana katika kanda hii ya CCTV. Ni wakati huu ambapo Robert anadai kumkabidhi Omwenga bastola ya mwajiri wake kwa minajili ya kujigamba na kujionyesha mjasiri kwa mwanamke huyo. Robert Bodo anadai kuwa aliponuia kwenda nyumbani mnamo saa 4:30 alimvuta kando Omwenga ili amrudishie bunduki na hapo ndipo risasi ilifyatuka kwa bahati mbaya. Kwa upande wao wengine waliokuwemo nyumbani humo akiwemo kakake marehemu, mwanamke aliyechukuliwa mtaani Ngara ambaye sasa tumebainisha ni raia wa Tanzania, pamoja na mfanyikazi wa Omwenga aliyeonekana akiingia na kutoka kuleta chakula na vileo. Wamehojiwa na kuthibitisha kuwa Omwenga na Robert walikuwa peke yao chumbani kabla ya wao kusikia mlio wa risasi. Kingine ambacho maafisa wa upelelezi wanaangazia ni utajiri wa haraka wake Omwenga na iwapo anafanya biashara pamoja na mshukiwa wa pili Chris Obure. Inadaiwa kuwa mnamo Machi mwaka huu Kevin Omwenga alikuwa amefilisika kiasi cha kushindwa kulipa kodi ya nyumba na ada ya umeme nyumbani kwake. Maafisa wa upelelezi wakijaribu kuangazia ni vipi miezi 5 tu baadaye Omwenga alikuwa na uwezo wa kununua magari mawili aina ya Range Rover, pesa taslimu bila kuchukua deni na kuishi maisha ya raha, huku ikithibitishwa kuwa mfanyabiashara Chris Obure alipokonywa bunduki baada ya kesi iliyokuwa ikimkabili mahakamani ya kumuumiza na kumtishia maisha Ben Alila mkesha wa mwaka mpya mnamo mwaka 2017. Inawashangaza wachunguzi ni vipi Obure anamiliki bunduki tena baada ya ripoti ya wapelelezi kumpiga marufuku kama mmiliki wa bunduki humu nchini. Wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, ambapo wapelelezi watakuwa wanaomba muda zaidi wa kuwazuia kabla ya kushtakiwa na mauaji ya Omwenga. Huku wapelelezi wakizidi kuwahoji waliokuwemo kujua ni nini haswa kilichopelekea kifo cha Omwenga, sasa wana kibarua cha kubainisha iwapo ni ajali kama anavyodai mshukiwa mkuu ama ni mauaji yaliyopangwa kama inavyodaiwa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.